Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV. Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BM Online TV? Mimi naitwa Charles Michael, naweza nita SOKOLO Sokolo Brand the CO kutoka hapa BM Online TV, na hii hapa ni mastori ya BM Online TV. Karibuni sana. Kama tunavyofahamu kwamba msanii kutokea chini ya management ya WCB Official Zuchu alikuwa na ngoma ambayo ameiachia ya audio inayoitwa Sukari, na aliachia kwa muda mfupi na iliweza kufanya vizuri kwa sababu iliweza kuingia kwenye trending kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia kwenye mitandao mingine kama Boomplay na Tidal iliweza kupata wasikilizaji wengi wengi sana. Kama tunavyofahamu, watu wengi sana walisubiri video kwa hamu kubwa, na leo Zuchu ameachia video ya wimbo huo wa Sukari. Kama tunavyofahamu pia, kama 2 days back if Baba Levo aliachia video ya wimbo wake mpya aliyofanya na Diamond Platnumz unaitwa Shusha. Though hii inaweza ikawa vita kubwa sana kwenye kushika namba moja pale trending. Kama tunavyofahamu, Zuchu bado audio yake inaendelea kushikilia namba moja, na leo amerelease video. Mpaka this time ninavyokuletea habari hapa ni kwamba ina views zaidi ya 100,000. All in all ni video kali sana ambayo imefanywa na director kutoka Zoom Extra pale pale chini ya management ya WCB Wasafi, anaitwa Kenny. Amefanya video moja kubwa sana. Tunafahamu uwezo wake kwenye video nyingi, tumeweza kumuona kwenye video pia ambayo amefanya ya Baba Levo na Diamond Platnumz inayoitwa Shusha. Amefanya unyama sana mule ndani, lakini pia humu kwenye video ambayo amefanya ya Zuchu inayoitwa Sukari amefanya pia vizuri, lakini kuna baadhi ya mistake ndogo ndogo ambazo zimejitokeza. Kama kuna sehemu Zuchu na akiwa na madansa wengine wanaonekana pia wamevaa viatu ambavyo bado havijatolewa lebo, tuseme ni kama vile mtu umeenda kukodi nguo then hauwezi kuitoa ile lebo yake mpaka utakapomaliza kufanya shughuli yako then unairudisha. Je, hii ina maana gani kwenye recording label kama ya WCB kwenda kukodisha vitu kwa ajili ya kufanyia video, vitu kama viatu na stuff like that? Mavazi pia aliye design amefanya poa sana, na vitu vingine ambavyo vimeonekana vimeendelea kumfanya director wa video Kenny kuendelea kuwa director mkubwa na director ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa. Lakini pia tukija kwenye issue nyingine ya madansa kama tunavyoona kwamba WCB imekuwa na chemistry ya kutumia madansa wengi sana kwenye video ambazo huwa wanafanya, kama tunavyoshuhudia video ya Diamond ya Wa, tumekuja pia kwenye Baba Levo tumeona madansa ni wengi, na hii hapa ya Zuchu pia madansa wengi sana wamehusika, wa kike na wa kiume. Lakini pia kitu kingine cha kushangaza ni kuona kwamba dancers anaitwa H Bajuni amekuwa ni kama main character ambaye amevaa uhusika wa main character kwenye video. Nadhani watu wengi sana tunaelewa nikisema main character maana yake nini. Though Zuchu pia amefanya vizuri, ambaye ndiye amehusika kama video vixen. Kuna vitu vingi sana vimetumika kama asali badala ya sukari pia. Tumeona mambo mengi sana yamefanyika kwenye video hii hapa. Kama tayari umeshaitazama video ya Zuchu ya Sukari, tuambie kupitia comment hapo chini kwamba umeona nini kwenye video, unamuona wapi director, unamuona wapi pia msanii ambaye amefanya wimbo huu hapo wa Sukari ambaye anaitwa Zuchu. Lakini kama pia hujaitazama unaweza kuisearch kwenye mitandao tofauti tofauti kama YouTube na sehemu zingine. Lakini pia kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tuna drop video na news mbalimbali kama hizi hapa. Right, mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO Sokolo Brand the CO kutoka hapa BM Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye. All available in one platform only, BM Online TV. Subscribe now.